Na katika kurasa za mwisho kwa weekend hii pamoja nami pamoja na Jabir, Faustin na Kinga Mkono King, alikadhalika Mwani na Lastek. Nikitamka King, Jabir Kinga Mkono anapenda sana kifupishi King.
Akiitwa King.
Anapenda yani kama wiki ya tatu mfululizo nikitamka King unaona anatikisa kichwa namna, lakini usema Kinga Mkono ni kama
Anafly.
Gaboi.
unavyoita Charles baada ya Charles.
Unaongeaga na jamaa Chazi.
Nasema baada kama unaita Julius baada ya Julius.
Au Jabiri baada ya Jabir.
Ama Jabiri. King. Unamsikia kabisa jamaa anatikisika kwa kunani. Karibu sana katika kurasa za mwisho. Na leo hii kubwa tulikuwa katika weekend hii, of course kuna timu za taifa na leo hii CECAFA inaendelea, na ukiangalia kwa makini kwamba Sudani ana uwezo wa kwenda, Tanzania bara ana uwezo kwenda, Zanzibar ana uwezo kwenda, anaweza kwenda.
Na Kenya yeye kasha.
Kenya yeye tayari akiwa na pointi zake 6. Kwa hiyo hao wengine ukitoa Tanzania bara tunacheza na Sudan saa 10.
Na leo tunacheza. Leo tunacheza na Sudani saa 10.
Ukitoa Tanzania bara na Tanzania bara naye ana pointi 3. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwezekano mkubwa kabisa hao wengine wana moja moja, mawili tu.
Na magrupu yako mawili. Mawili.
Kwa hiyo ana moja moja. Kenya nani ana moja, Zanzibar alikadhalika nani ana moja. Kwa hiyo kama Tanzania kiburura, huyu mwingine akapata pointi huku chini, hiyo wanakwenda. Moja anakwenda Tanzania, wanarudi katika nafasi hii. Timu ya kwanza kutoka ni Burundi, imetia aibu kwa kufungwa takriban mechi zote ambazo wameshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo hiyo kuna CECAFA leo hii.
Ukiangalia mechi zinavyochezwa unagundua ni mashindano mazuri kabisa ambayo yana promote mpira wetu kwenye ukanda wetu, lakini tatizo ni lile lile ambalo Zaka za Kazi aliendelea kulisema, pamoja na Faustin ana mtazamo tofauti na kukubaliana naye kwamba tatizo bado, tatizo la wanachama bado tatizo la wanachama.
Hiyo ya Musonye. So Musonye.
Yani yale mashindano kiukweli ukiangalia kwenye TV kama nchi zote zingekuwa zinashirikiana kiukweli kabisa, ni mashindano mazuri sana ambayo kwa kweli yangeuvusha sana mpira wetu.
Okay, basi leo hii mbali na hayo yote kutakuwa na hiyo CECAFA, alikadhalika kutakuwa na katika channel ya UTV iliyopo katika kingamuzi cha Azam kutakuwa na mchezo wa Chelsea leo hii wanacheza, na alikadhalika moja kwa moja usiku saa 2 kutakuwa na michezo ya FIFA Club ambao michezo yake inaendelea. Liverpool bado lakini watakwenda FIFA kombe la dunia ya vilabu ambayo inafanyika pale Doha.
FIFA World Club, World Club
Tayari imeshaanza kwa mechi moja leo ikiwa ni mechi mbili, ya pili na kesho ya tatu na ya nne nafikiri.
Tarehe namba ngapi?
Kwa hiyo itakuwa ni 106 saa 2 na kamili mpaka saa 4 huko utaweza kushuhudia mechi hiyo. Na kitu kingine ambacho kipo katika channel ya Azam ni La Liga. Barcelona leo anaingia uwanjani, kwa hiyo usikose kushuhudia vitu hivyo vyote. Kwa hiyo mpaka ukikaa kwenye channel ya Azam ama kingamuzi cha Azam kuanzia mchana saa 7 ama kuanzia sasa hivi unavyotuangalia katika kurasa, basi moja kwa moja utakwenda mpaka saa 5 za usiku. Haya, tuanze moja kwa moja magazeti ya leo. Kocha wa Simba, kuna gazeti wiki hii limeripoti kocha wa Simba anatamkwaje jina la pili ile mwana walisema sijui kigumizi na nini, naye mgomvi kweli nani Dismas Ten anasema mashabiki wa Simba wanatamka habrek wakati anaitwa jina ni gumu.
Kwa kweli ni jina gumu. Ngoja tulizoe, ulimi ulainike.
Sven, afadhali tulishikilie la Sven.
Katika nchi zote walizofundisha huyu kocha wanatumia jina la mbele tu.
Yeah.
Sven.
Sven, Sven, basi, basi.
Sven. Kama ile Sven Goran Eriksson.
Hilo la nyingine hilo hawahangaiki nalo hilo.
Hilo jingine hilo la kubumba bumba hilo.
Na kwanza unajua katika uandishi jina fupi huwaga ni zuri, na nafikiri hata sisi tutazoea hilo fupi ambalo la kwanza linaandikika liko fupi sana Sven.
Sven, Hata mtangazaji Sven, coach Sven, how about to comment about this game?
Yeah. Yeah. Hilo jingine unaweza ulimi ukajing'ata sana.
Kwa hiyo hapa ni Sven Ludwig Vanenbroeck.
Tunapata shida.
Van Break.
Sasa hapa alivyoandika bwana Dismas anasema hao mashabiki wanavyotamka kwenye Instagram yake. Ni vichekesho. Lakini haya yote ni kuelekea katika mpambano wa watani wa jadi mapema mwezi Januari kati ya Simba na Yanga. Hayo yote ikiwa ni kuelekea huko. Na jana Yanga Wamemtambulisha Tariki.
Ya Tariki. Alikuwa Coast yule.
Alikuwa Coast eh?
Yeah.
Biashara.
Mbona
Na biashara ya
kama
yule ni Mtanzania?
biashara.
Ni Mtanzania.
Tariki Mtanzania.
Kama
mchezaji wao wamemsajili.
Hujaona nani?
Nafikiri ndio kuziba mapengo ya wachezaji walioondoka.
Hivi tutajadili baadaye mapengo ya wachezaji walioondoka.
Hii mechi ya Simba na Yanga sijui kwa waandishi wa habari labda
watu wengi wanachanganya tarehe.
Sio tarehe tu, itakuwepo.
Kuna tetesi kwamba kuna tetesi kwamba utasogezwa mbele kwa sababu Tarehe inaangukia kwenye Mapinduzi Cup.
Mapinduzi.
Timu
Michuano ya Mapinduzi kwa timu zitakuwa
Mapinduzi Cup Kuanza kwake ile kuchanganya changanya tarehe 4.
Zanzibar.
Hivi baada waandishi wa habari kidogo. Nafikiri siku za najua mimi yani kituo chenu cha kwanza katika mpira, katika habari zenu, sijui labda najuaga mara nyingi mkiamka asubuhi kuna watu wanaendaga TFF katika yale madeski yenu mnaopanga kutafuta habari, wataenda Simba, wataenda Yanga, wataenda labda Azam, Chamazi. Hivi baada ya kuondoka Boniface Wambura kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, nani sasa hivi anakaimu nafasi hii?
Bado yeye mwenyewe anakaimu.
Mimi naona nani nyingi ni yeye ana sign.
Anakaimu bado yeye mwenyewe.
Mabadiliko
pamoja na yeye mwenyewe yupo, lakini yeye mwenyewe anakaimu.
Anakaimu.
Labda bado
sababu bado hajapata wa kujazia.
Na hili jambo la ratiba hivi mkiliuliza mnapata majibu kweli?
Unajua issue ya ratiba kwa TFF halijaanza leo wala jana. Yaani muda mrefu, na nafikiri kuna tetesi sio official kwamba inawezekana mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga pengine ikasogezwa mbele kwa sababu imeangukia kwenye tarehe za mashindano ya Mapinduzi Cup. Lakini bado tunapaswa kujiuliza, Mapinduzi Cup ni mashindano ambayo yapo kila mwaka na tarehe zake zinaanza lini, zinamalizika lini, zinajulikana. Ni swala la kujiuliza kwa nini TFF hawaangalii hilo. Yaani kwamba wanapanga ratiba pasipo kushirikisha mashindano yale ambayo yanajulikana. Na hii sio kwa Mapinduzi tu. Kuna mashindano mengine pengine hata ya CAF.
Yeah.
Unakuta ratiba zinatengenezwa baadaye inapinduliwa kwa sababu mashindano ya CAF.
Lakini msimu huu CAF walituchanganya.
Of course sizungumzii msimu huu.
Msimu huu CAF wametuchanganya.
Tuache msimu huu, lakini matatizo
wameweka mashindano yao sijui tarehe ngapi hapa kati sio.
Of course kweli kwa mwaka huu, kwa msimu huu yameanza mapema. Yamechanganya
sio miaka mingine inayokuja itaanza mapema.
Kwa msimu huu, mimi nazungumzia msimu huu.
Jabiri nani CAF wamebadilisha wao wa mashindano.
mfumo
Hii imeathiri
ambao tunakubaliana kwamba itaendelea kuwa hivyo.
Kwa sasa hivi inaendelea kuwa hivyo.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba msimu ujao hilo jambo halitakuwepo.
Mimi naona kwenye issue ya Mapinduzi, kwa sababu Mapinduzi kwenye ratiba ya TF ya ambayo TFF inatoa, bodi ya ligi imetoa ratiba ya Mapinduzi ipo, inaonekana pale kuna Mapinduzi tarehe 1 yanaanza au tarehe 31 mpaka tarehe 13. Imewekwa hiyo ratiba ipo hata kwenye TFF ratiba yao ipo Mapinduzi, inaonyesha kabisa kwamba kuna mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo mtu alivyopanga mechi tarehe 4 wakati anajua itakuwa ndani ya mashindano ya Mapinduzi, na anajua mashindano ya Mapinduzi ni mashindano ya kisiasa ambayo siasa imetamalaki. Kwa hiyo huwezi mashindano ya Mapinduzi, hamna mashindano ya Mapinduzi bila Yanga, bila Simba. Umeona? Yaani mashindano ya Mapinduzi yani Yanga, Simba na Azam. Yaani lazima mashindano ya Mapinduzi, hao ndio wanabeba mashindano ya Mapinduzi. Bila hao hakuna mashindano ya Mapinduzi. Wataletwa nini nini, lakini lazima wa timu. Kwa hiyo mtu aliyepanga ratiba alifanya kusudi kutaka kuharibu ratiba ya mechi za ligi. Maana nasema kusudi kwa sababu hii kitu haijaanza jana, haijaanza juzi, iko miaka nenda miaka rudi kwamba kuna mashindano ya Mapinduzi, na wanajua nguvu ya serikali na mambo ya Mapinduzi ilivyokuwepo kubwa kwenye haya mashindano wanavyoyasimamia. Kwa hiyo huwezi kuyakimbia. Huwezi kusema ukipeleka timu za vijana mara nyingi inakuwa ni ugomvi kabisa. ZFA wanakuwa wakali, serikali ya Zanzibar inakuwa wakali, hata serikali ya bara kwa namna moja inakuwa.
Kamati ya mashindano.
Kwa hiyo kwa utaratibu wa kawaida mashindano ya Mapinduzi ni lazima yafanyike kwa Tanzania. Na mpanga ratiba ilikuwa lazima yaangalie kwamba kuna mashindano ya Mapinduzi, na kwa sababu ndio maana ameweka kwenye kalenda yao mle ya ratiba ya ligi kuu kuna Mapinduzi, kwamba kuna timu zitaenda moja, hizi tatu lazima ziende, na tunaweza tukaongeza moja, labda Azam, labda Mtibwa, Mbeya City, tuangalie nyingine ambayo itakuwa inatufurahisha wakati huo tutaiongezea, lakini kuna hizi timu tatu lazima ziende. Sasa unapangaje mechi yao katikati ya hiyo ratiba?
Nakumbuka kuna kipindi TFF kutokana na hivi mwingiliano wa ratiba walikuwa wanajitahidi sana, wanaangalia kalenda za matukio kwa mwaka then wanapanga ratiba yao. Kwa hiyo ukikuta kwamba mechi zinaahirishwa, unakuta kabisa kwamba imeahirishwa kwa sababu weza mechi imekuja tu bila kutarajiwa.
Sasa kipindi hiki nacho TFF basi irudi kama ilivyokuwa inafanya zamani, kwa sababu kuahirisha mechi kubwa kama Simba na Yanga, wananchi wanakuwa wanajipanga kuanzia Januari kuelekea katika hii mechi. Watu wanapenda mechi hii, sio tu Tanzania, hata nchi za jirani wanakuwa wameshajipanga kwamba mwezi fulani nitakuwa Tanzania kwa ajili ya kitu fulani. Ikumbuke hii mechi inaivuta hisia za watu wengi sana, sio tu Tanzania. Kwa hiyo ifike wakati na wabadilike.
Sasa naomba niwaulize.
Mimi kwangu kwanza Jabir, napenda labda au nafikiria kuilaumu bodi ya ligi kwa sababu siwezi kuilaumu TFF, najua wote wana majukumu tofauti. Bodi ya ligi na deal na ligi, TFF ina coordinate hizi competitions, maanisha competitions zinazokuwepo ndani ya Tanzania bara lakini na nje ya Tanzania bara. Sasa kwa mtazamo wangu ni kwamba bodi ya ligi ndiyo inayopanga ratiba ya ligi. Kwa hiyo hao ndo wanapaswa kulaumiwa. Pengine walipewa taarifa na TFF wakashindwa kuzingatia taarifa na mfano ama mashindano yako kila mara. Na unakumbuka kama siku ile tulimwalika hapa mkurugenzi wa ufundi akasema kuna mapinduzi, kuna michuano ya CECAFA ambayo anaamini kwamba yatasaidia soka letu. Lakini sasa bodi ya ligi mwisho wa siku imekuja imekomaa na ratiba ya Januari 4, kitu ambacho pengine ni kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo pengine kukosekana kwa CEO ambaye amekaa pale, kukosekana kwa kuna yule ndugu yetu mmoja ambaye pia ni mpanga ratiba ambaye amesimamishwa kazi pale bodi ya ligi, Joel Balsidia, huenda ndo vitu ambavyo vinachangia kutokuwa na
Lakini imepangwa
Ratiba
mwelekeo mzuri.
mapema
imepangwa mapema, yes.
Of course mapema
mapema hata kabla hao wengine hawajaondoka na nini na nini.
Inawezekana kusimamisha kwake kumetokana na hiyo.
Lakini labda kwa sababu bado official statement haijatoka,
Yeah, haijatoka.
Ni kweli.
tusiwabane moja kwa moja.
tusabani
Ni kweli.
Tusubirie tuone.
Mimi naulizeni swali hilo kwa sababu ningependa na nyinyi kwenye meeting, kwenye vikao vingine muende wanapoitisha TFF. Kwa mfano, nyinyi wote waandishi wa habari mnafahamu kwamba mwezi wa 4 kuna CHAN, mashindano ya CAF wachezaji wanaocheza ndani.
Yes.
Na sisi Tanzania ni moja ya taifa tulokuwepo.
Tumefuzu.
Sawa? Ndio maana nimejitahidi kukuulizeni hivyo kwa sababu naanza kuangalia, je, hii ligi yetu itaisha lini?
Wiki tatu hizi.
Kwa sababu naamini na nyinyi mnaamini kwamba ikifika kwenye huo mwezi wa 3 ina maana tutaiweka ligi pembeni tuanze kuandaa timu ya kwenda
Chani, yes.
Chana, yeah.
kwenye CHAN.
Hiyo ni obvious.
Oh, itakuwa haitamalizika Mei.
Sasa ligi inaisha lini? Mwezi wa 8 au mwezi wa 7? Maana yes, na CHAN kule tunaamini kabisa tunaweza kucheza, tunacheza finali.
Maana bado kutakuwa na wiki tatu. Yes.
Haya, tukicheza na finali. Kwa hiyo ndio maana
Siku zimesogea mbele.
problem
najitahidi kuwaulizeni ili na nyinyi mkifika kwenye hizo place kidogo au wale watu wenu mnawatuma.
Unajua Jabiri, unaweza ukajiuliza labda hatuulizi. Waandishi wanaulizaga sana.
Sana, na nakumbuka hadi nakuambia kwamba kuna kipindi walibadilika ni kwa sababu ya kubanwa.
Sana. Lakini majibu yanakuja hivyo.
Yeah.
Yaani kama tunavyoongea hapa, majibu yanakuja hivyo. Lakini itoshe kusema kwamba kuna mapungufu.
kwenye bodi ya ligi.
Kuna bodi ya ligi kuna mapungufu. Kwa sababu unajua sawa tunasema bodi ya ligi, lakini ukisema bodi ya ligi ndio TFF yenyewe. Yaani japokuwa kazi haziingiliani. Lakini nani anamsimamisha mkurugenzi wa bodi ya ligi?
TFF.
Ni TFF. Kwa hiyo ni watu ambao wako pamoja lakini kazi zao ni tofauti. Haya mapungufu yapo Jabiri. Na chukua hili neno langu nakwambia. Ratiba zinajulikana CHAN ni lini?
Mwezi wa 4.
Inajulikana, si ndio? Hapa ligi itavurundwa hapa.
Haraka haraka.
Wamepangua ratiba. Kuna ratiba mpya imetoka.
Unajua
Kuna ratiba mpya imetoka.
Yaani itavurundwa kwa sababu
Itakuwa ya haraka haraka ya kucheza mechi
Kuna ratiba mpya imetoka.
kwa sababu kawaida ligi yetu inaisha mwezi wa 5 kama sikosei.
Inapaswa kuisha mwezi wa 5.
Inapaswa kuisha mwezi wa 5 kwa taratibu zilizopo. Lakini pamoja na kuisha mwezi wa 5 ije kuanza mwezi wa 8.
Inaweza kuisha mwezi wa 3.
Mwezi wa 8 tunaanza ligi mpya, si ndio? Mwezi wa 8. Lakini hii ratiba ya CHAN ipo tayari inajulikana. Usishangae kuambiwa kwamba ligi imesimama au si kitu gani kimefanywa hivyo kupisha mashindano, timu kuingia kwenye kambi.
Na nimesahau wakati tunaelekea kwenye hiyo CHAN hiyo, kujiandaa na CHAN, kuna zile mvua zile za masika ambazo zitakuwa zimeanza. Kwa hiyo kuna viwanja vile ambavyo vinajulikana kwamba bana hii leo mechi hapa haiwezi kuchezwa.
Hatari sana. Havitaweza kutumika.
Ndio maana nimejitahidi kuuliza. Okay, labda nafikiri mnayo nafasi ya kuendelea kuwauliza wahusika mnapokutana nao kwenye press zao zile na waandishi wa habari.
lakini Jabir, tukiendelea kuitupia lawama bodi ya ligi, tuendelee pia kuwatupia lawama viongozi wa vilabu, kwa sababu hiyo bodi ya ligi inakuwa composed na hao watu wa vilabu.
Ni kweli, ni kweli.
Kuanzia mwenyekiti, wajumbe, tunaona wajumbe kutoka hizi klabu zote hizi unazoziona hapa kubwa kubwa.
Hadi Mguto si ndio kiongozi post?
Kwa hiyo wale
Yeah.
Klabu zote 10 na 20
wanakaa
20.
ni wajumbe wa bodi ya ligi.
Wale wanakaa wanajadiliana, bwana tuweke time frame, labda mechi zimekuwa nyingi kwa timu fulani bwana, tunatakiwa tupumzike hapa siku 4, siku tatu tatu. Na unakuta timu hizo labda zina uwezo mzuri, zinasafiri kwa ndege, zinarudi hivi. Kwa hiyo at the end of the day wenye maamuzi ya ligi kuchelewa kuwahi ni hao hao viongozi wa vilabu. Kwa hiyo no way tu, yani huwezi kumtafuta kidau leo hii katibu wa TFF ukamwambia mbona ligi imepangwa ratiba hivi hivi, hahusiki kule hivi.
Hakuna, wakati kuna chombo kinasimamia.
Kuna chombo ambacho kinahusika kule.
Na kilichaguliwa kwa ajili ya hiyo.
Lakini watu wengi pengine sometimes wanatupia lawama TFF, lakini kuna chombo kiko pale ambacho ndo kimeachiwa
Na kina watu wanalipwa pale.
Yeah, wanalipwa kwa sababu hiyo.
Na hata ule mkwanja unatoka kwa wadhamini unapitia kwao huko, upiti TFF huko. Unapita kwao, wanapeleka kwenye clubs.
Kabla tujamaliza, wiki iliyopita mkiwa kama hivi nilikwambieni kwamba najua mjaandika wala mjafanya analysis, lakini nikasema mje na mawazo yenu mmoja mmoja kwamba kitendo cha kocha kama Selemani Matola kuja kuwa kocha msaidizi Simba, na kulikuwa na habari za Mecky Maxime ambayo kocha wa Kagera Sugar ambao wiki iliyopita zili nani sana pamoja, wiki hii sijaziona, kwamba kuja kuwa kocha msaidizi wa Yanga. Nilikuulizeni kwenu nyie mnawaona hawa makocha wawili ambao ni vijana katika makocha vijana ambao tunao kwenye nchi yetu, ni wanaendelea wanakuwa au wanaporomoka? Sasa labda ningeanza na Lastic ambaye ulimalizia.
Okay.
Mi kwangu naona ni kuporomoka in one way another, kwa sababu unapotoka kuwa kocha mkuu na falsafa zako na jaribu kufundisha mpira kulingana na mentality ambayo ulioko nayo, ambayo unaamini kwamba inaweza kukusaidia wewe kufanikiwa. Alafu hapo hapo unatoka unaacha ile nafasi, unarudi kuwa msaidizi, unafanya kazi chini ya mwingine ambaye ana falsafa pengine tofauti na ya kwako. Labda kama yule ambaye anakuja mpira wake anaofundisha ni unafanana na wewe, inaweza kuwa na faida kwako. Lakini kwa kina Matola, najua Matola alikuwa anaenda vizuri yani. Naweza kusema alikuwa anaenda vizuri toka alipoachana na Simba ile wakati Simba iko chini ya Dylan Kerr. Alienda vizuri sana mwaka 2016, 17, 18. Alikuwa na progress nzuri, tunaona kila mtu anaona mafanikio ambayo Lipuli tunaona mafanikio huku Polisi, japo ligi bado haijafika hata katikati, lakini tunaona kuna mwelekeo mzuri alikuwa nao, na hiyo ndio imempa heshima mpaka hapo Simba akaona tena Matola tumchukue.
Lipuli.
Sasa pengine unajua maisha, maslahi, mtu ameangalia maslahi akaona hapa naenda kupata fedha nyingi, na hata kama unakumbuka Polisi wenyewe walisema tumemruhusu kocha wetu amepata maslahi makubwa kwenye klabu hiyo, lakini yeye pengine hajaangalia kwa umbali kwenye career wise kwamba kwenda Simba huko kuna impact gani.
kwenye career,
Sometimes pengine angekuwa na uvumilivu angeweza kuja kuwa kocha mkuu wa Simba. No.
Mwani Nyangasa, mwandishi wa habari kutoka mstaafu kutoka gazeti la Bingwa.
Mimi naona si kuporomoka. Kwa sababu tukisema kuporomoka ina maana kwamba anazo qualifications za kumfanya awe kocha mkuu, lakini bado yeye mwenyewe anajishusha. Hawana qualifications. Kwa hiyo hata kwenye hizo timu Matola nafikiria ni msaidizi pia. Ukisikiliza.
Msaidizi wa kivuli cha kuwa mkuu au
Kwa sasa ukiangalia tupige tukelele kwamba makocha wetu waende wakapate timu kutokana na kwenda shule. Wanatakiwa warudi shule. Kama tunavyozungumza waandishi warudi shule, watu wakasome. Ndivyo tunavyozungumza na kwa makocha warudi shule wakasome ili waje sasa washike zile nafasi ambazo leo tunazipigia kelele. Ukimwangalia Matola huwezi ukasema sasa hivi utamfanya awe nani kwa sababu hana zile qualifications Kwa hiyo utaweza ukasema kwamba anaporomoka vipi?
za kuwa kocha mkuu.
Ila kocha mkuu kivuli.
Sasa nani anatambua kuna kocha mkuu kivuli? Kwa hiyo unakuta hakuna. Kwa hiyo yani all in all watu wakasome.
Kinga mkono.
Unajua kuna maisha ya kutafuta kitu, mtu unakuwa na malengo yako. Kuna mwingine anataka kukua kifani yake, kuna mwingine anatafuta apate hela tu, labda ndo mafanikio yake yamefika. Kwa hiyo na kwangu Matola, pamoja kwamba hakuwa kocha mkuu sehemu yote aliyokuwa, lakini sehemu zile alizokwenda walikuwa wanampa nafasi ya kuonyesha uwezo wake. Unajua kwa sababu klabu zile wale waliowaleta waliwaambia kwamba nyinyi mtakuwa makocha wakuu kwenye faili, lakini huyu ndo kocha mkuu kiutendaji. Kwa hiyo alipata nafasi ya kuonyesha kipaji chake, uwezo wake. Umeona? Kwa timu kama Simba ambayo leo wamemleta Huyu Mbelgiji, una Mbelgiji atakuja pale na falsafa zake, hataweza kumpa nafasi Matola aonyeshe kipaji chake, kwa sababu atataka yeye Matola atimize kile anachomwambia.
Seven.
Asipotimiza itaingia kwenye conflict ambayo Matola mara nyingi ameingia kwenye conflict na makocha wa kigeni alipokuwa Simba hapo nyuma, mpaka akaonekana anatenga wachezaji na nini na nini. Hiyo ilikuwa kubwa sana kwa Simba wakati ule kabla hajaondoka. Hata na kocha Daya alikuwa analalamika kwamba bwana huyu viongozi wanasema huyu bwana anawagawa wachezaji. Kwa hiyo kocha, kwa sababu afikishi ule ujumbe ambao kocha mkuu anamueleza awafikishie wachezaji. Umeona? Kwa sababu yeye Matola ni msaidizi, anakuwa kazi yake kuchukua ujumbe kutoka kwa kocha kupeleka kwa wachezaji kwamba leo tutaenda kufanya mazoezi haya. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo kocha amemwambia. Kwa hiyo huku pengine alikuwa anapewa nafasi ya kuonekana, kwa nafasi ya kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo hata kama vyeti vimechelewa, ilikuwa inamfanya anakuwa anajulikana zaidi. Simba atapata umaarufu, lakini hatakuwa kwenye kipaji chake kwa sababu ana muda mrefu. Moja, Simba wakubali wamfukuze kocha mkuu au wamfukuze Matola, kwa sababu utakuwa kuna
Kinga mkono unatabiri hiyo.
natabiri kwa sababu kama watakubali Matola aonyeshe uwezo wake, yule Mbelgiji Zambia alichowafanyia wanajua.
Utabiri. Yeah.
Alikataa, aliwaambia makocha wote wa Zambia hawana sifa, na wao walikuwa wasaidizi wake, aliwaambia nyinyi hamna sifa, mimi ni kocha mkuu, natakiwa nifundishe 1 2 3. Ni misimamo yake kijana, lakini ana misimamo yake.
It's too rude.
Kwa sababu naye anataka kuonyesha uwezo wake, kama mimi kocha kijana ambaye nataka nionyeshe kitu ili kesho CV yangu ikue. Umeona? Kwa hiyo Matola asitegemee kama atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuonyesha kipaji chake. Hiki ndio ninachokiona kwamba vyeti vitamsumbua na vile vile kocha hatompa nafasi ya kuonyesha kipaji chake, kwa sababu akiruhusu itakuwa nafasi, timu inafundishwa na falsafa mbili tofauti za wenye watu wawili wanaamini tofauti. Kwa hiyo lazima timu itakuwa haifanyi kile inachokitaka. Moja, Simba wakubali wabaki na Matola au wabaki Mbelgiji.
Faustini, unasemaje?
Mimi na mitizamo miwili tofauti. Cha kwanza, tukirudi kwenye msingi wa swali lako kwamba aidha Matola amepanda au ameshuka. Kwangu mimi naweza kusema Matola amepanda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukocha ni taaluma. Na tukizungumza taaluma maana yake watu wanaenda shule, wanasoma, wanafikia hizo level. TFF au CAF au FIFA waliweka level kwamba kocha lazima afikie kiwango hichi ndio awe aitwe kocha mkuu wa club.
kiwango fulani,
Kwa hiyo tukizungumzia kwa Matola hizo sifa hana kama ambavyo Manu amesema. Kwa hiyo hata kwenye hizo klabu ambazo anaenda kufundisha basi tu ni sisi mfumo wetu tu kwamba anaenda na kaimu, anakuwa kama kocha msaidizi kwa anafanya shughuli za kocha mkuu. Lakini kiukweli tukija kwenye mafaili na taaluma, Matola bado ni kocha msaidizi. Kwa nini nimesema anapanda? Anapanda kwa sababu kama nilivyosema ukocha ni taaluma. Sasa ukichukulia Simba, ukubwa wa Simba na ukubwa wa Matola, Matola nafikiri anaenda kujifunza zaidi au anaenda kupata umaarufu, anaenda kupata mpaka pesa naamini. Anaenda kupata nyingi Simba kuliko alivyokuwa kwenye hizi klabu nyingine ambazo kwa anafundisha. Naamini kwamba mpaka Simba wamemtoa Matola Polisi, wamempa kiwango kikubwa cha pesa na kufika pale pia ile exposure yake ambayo anaipata pale Simba ni klabu kubwa, anaenda anajifunza. Lakini itoshe kusema kwamba ifike sehemu klabu zetu ziwape nafasi makocha. Mimi siamini kama ambavyo ameongea Kinga Mkono. Huwezi ukamchukua kocha ambaye ana falsafa zake, halafu wewe umempa kazi ya ukocha, halafu unaenda kumtafutia msaidizi wake yeye. Yaani ni vitu tofauti. Na ndio maana hata wenzetu Ulaya tunaangalia Mourinho akiajiriwa sehemu fulani anaenda na timu yake. Anasema namtaka fulani ndio awe msaidizi wangu. Kwa sababu anaamini yeye na yule msaidizi wake falsafa zao pengine zinaendana, zinafanana. Lakini kuja kwetu sisi Afrika unamchukulia kocha, unamsajili, unaamini unamnunua kocha aje kufundisha timu, halafu hapa hapo unaenda kumchukulia msaidizi wake. Na ndio maana unakuta hawahivi, hawaelewani. Ifike sehemu kwamba kama tunampa nafasi Jabiri, basi Jabiri haje na msaidizi wake. Ili tukilaumu tulaumu. Yaani tukimsifia Jabiri tumemsifia. Tukimlaumu tumemlaumu. Lakini unamchukua Jabiri halafu wewe unamwambia Filipo utakuwa msaidizi wake. Falsafa zao zikoje?
Okay. Tukiwa hapo nafikiri wenzetu wanazidi kutafuta namna ya kuja hewani kwa ajili ya magazeti ya leo. Tutaweza kushuhudia hilo pia la makocha wanazungumzaje kuhusiana na kocha wa Simba, wanazungumziaje kuhusiana na dirisha dogo. Naona kuna gazeti pale limeandika panga pangua, dirisha dogo la usajili. Halikadhalika noma noma, kuna magazeti ambayo yapo huko mtaani ambayo yakiwa yanafuatiliwa. Lakini gazeti la Mwananchi limeandika ambalo ndo anatokea King Ni kwamba nyundo tano kwa kocha mpya wa Simba Sports Club zikatajwa hizo.
Gazeti la Nipashe limeandika 7 aishika Simba mshipa wa fahamu.
Mwananchi.
Headline nzuri.
Sasa
Nimependa sana kichwa cha habari.
Mshipa wa fahamu, mshipa wa fahamu unajua ndio unapeleka mawasiliano. Kwa hiyo sasa hizo nyundo tano ambazo zipo hapa, nyundo ya kwanza ni Simba na Yanga. Nyundo ya kwanza. Nyundo ya pili nidhamu ya timu. Nyundo ya tatu ni soka la kuvutia. Nyundo ya nne kutetea ubingwa. Hii nyundo sijui kama ni nyundo ya tano kweli au alikosea. Wanasema Idi Pazi Mogera Walonga. Sasa sijui kama hii ni nyundo nyingine, lakini kuna quotation ya mchezaji wa zamani gwiji la Simba Zamoyoni Mogella anasema mpaka kumwajiri maana yake si kocha mbaya, tumpe muda afanye kazi, atatufikisha pazuri. Hiyo ikiwa ni quotation ya Zamoyoni Mogella, mchezaji wa zamani wa Simba. Hizo zote zikiwa ni nyundo tano, lakini kikubwa Jabir, wakati wa mahojiano maalum na Azam, kikubwa kocha huyu alikuwa anaonekana anapenda sana soka la vijana. Hata ukiangalia katika CV yake ni soka la vijana. Hata alipokuwa Zambia alikuwa katika timu ya vijana. Sasa nachoona mgongano nakizungumza tu kwa kawaida, nachoona mgongano ni kwamba Matola Selemani amewekwa kama kocha mkuu katika timu ya vijana, si ndio? Ya Simba. Na huyu sawa wana connection, lakini na huyu naye yupo katika hapo kote na kule juu wako kote. Kwa hiyo tuangalie muda utasoma vipi kwa makocha hao kukop kuelekea katika hatua zao hizo za kufundisha. Lakini imeonekana kwamba kocha huyu ni kijana kweli na anapenda soka la vijana, na japo watu wanasema CV yake haishibishi kwa kuifundisha Simba, lakini lazima tuwe na adabu, na sisi waandishi tuwe na adabu ya kushika adabu zetu na nidhamu, kwamba waliokaa na kumchagua tuseme kwamba amechaguliwa kocha kwa nia nzuri tu. Inawezekana akawa ndo anaanzia hapo, lakini Tuwe na adabu.
Philip, mimi siwalaumu waandishi.
Wameripoti.
Wameripoti kitu ambacho ni cha kweli, kwa sababu nafikiri jana na juzi nilikuwa nawarushia reports watu walivyokuwa wanamdiscuss coach.
Hata mimi niliona iwe Longa ni nani? Longa.
Longa ni one of the lobbyist ambaye yuko naye Zambia anafanya kazi za football.
Ni wa Zambia wale.
Na pamoja ni Nkana Reds
Ni shabiki mkubwa sana wa Nkana.
Kocha yule.
Nkana Reds
Kwa hiyo wanamzungumza.
Ulikuwa na maana gani unavyosema reachable ama nini?
Wanasema ni miss call.
Missed call, eh.
Wenyewe missed call, yani kitu ambacho wanaona hakiwafai
Kule kwao Zambia.
Kwa sababu wamefundisha national team na wamenieleza kabisa wazi kwamba mwani hapo
Walisema Shambesi miss call.
Anasema he's just a missed call.
Na Bwana Sven missed call.
Kwa hiyo wanasema wenyewe kwamba wao waliamua kumfukuza kwa sababu hakuwa anasaidia timu, alafu ni mbishi, hashauriki, short tempered.
Kuna Mzambia mmoja
Kwa hiyo wakawa wanaeleza hivyo vitu.
Mimi Mzambia mmoja aliniambia
Kwa hiyo waandishi, ina maana kwamba mimi silaumu waandishi, waandishi wameandika kutokana na kile walichokifanyia kazi. Unajua kocha yote akija lazima watu watafute huko alipotoka kulikuwa kuna nini.
Comment za
Na nini amefanya nini?
Na ndio maana wamediscuss kuhusu CV yake. Kwa hiyo ni kazi wamefanya.
Lakini wakala wake si yupo hapa Philip, pengine atuambie.
Nani?
Mzambia mmoja ambaye tuna
Wewe si wakala wake?
Si usiki.
Mzambia mmoja ambaye ni mchambuzi wa mambo ya football wa Zambia. Yeye ameniambia mark my words, you will remember me.
Na wengine wanasema kabisa hata 6 months anaweza asifike.
Hawana gere.
Unajua
Wanamonea gere.
Hapana, waandishi wa habari hiyo wamefanya kazi nzuri kwa kweli.
tufike sehemu. Unasikia?
Wamejitahidi hii nawapongeza. Yaani wamejitahidi kuangalia kocha sehemu zote alizopita.
Kuna mwingine
Wapi ana strengths?
Kapita wapi?
Lakini kuna
Alikuwa kocha msaidizi na Cameroon.
Kuna Zambia tu.
Na Cameroon.
Cameroon iliyochukua ubingwa 2017 alikuwa msaidizi
Sasa wewe padogo hapa.
Kuwa msaidizi.
Msaidizi. Alikuwa anafuata falsafa za Uhuru.
Kama msaidizi Ayo, alikuwa kwenye part of history.
za kocha mwingine.
Sawa, tunashukuru kwa hilo. Yes, alikuwa part of history.
Jabiri, ifike sehemu tuseme Simba wamempata kocha. Kocha wao ambao wameona kwamba
Full stop.
Anawafaa.
anatufaa. Sawa?
Waandishi walichokifanya ni wamefanya kazi nzuri. Yaani lazima tumjue, sawa, Jabiri huyu kawa rais wa nchi, Jabiri huyu katokea wapi? Maisha yake yalikuwaje huko nyuma? Si ndio? Kwa hiyo waandishi walichokifanya wamemchunguza kocha, wamechambua CV zake, wametuletea kwamba Wameuliza watu
Wameuliza watu. Yes.
Mtuletea walaji wenu sisi.
kwamba kocha Imekuja sasa bwana kocha huyu wa Simba ndio huyu hapa, huyu. Huyu ndio kocha wa Simba. Sasa pengine Simba wameona kwamba pamoja na yote lakini bado ana sifa, ana kitu ya kutufundisha sisi. Kwa hiyo mimi ninachosema Simba amepata kocha. Tuwape
Faustini bwana. Wakati kalamu yako shaiseti vizuri.
Faustini, kuna wachambuzi tayari wameshaanza kuchambua, anasema ana kibarua cha dabi na Yanga.
Tuwape Ndio maana nimesemaje,
ana kibarua cha Mapinduzi, kombe la shirikisho, alafu hatima yake
Nyundo, umesema nyundo ngapi hapo?
Tano.
Lakini nimeona nne hapa.
Nyundo tano. Nne ndo za nguvu zile tano. Siku zote bwana, Simba na Yanga, mimi nawaambieni ukweli. Simba na Yanga wanapoajiri kocha.
Kipimo ni mechi.
Yaani kuna malengo yao. Umfunge Simba kama ni Yanga au umfunge Yanga kama ni Simba. Sawa bwana? Uchukue ubingwa. Hiyo obvious ipo. Sawa? Alafu ndio unakuja mashindano ya kimataifa kwamba tutafanyaje huko mbele. Mimi nashukuru Simba hapo kipindi cha karibuni walikuwa wanaweka malengo. Yaani kwamba aliondoka.
chini ya kocha Patrick
Tuanzie hapo. Walimpa malengo kwamba sisi tunataka tucheze kombe Group stage.
group stage. Basi.
Basi. Kocha akaenda mbali zaidi. Si ndio? Amefika huko lakini
Kuna kocha mmoja Simba alikuwa anaitwa Goran. Alikujaga katikati ya msimu kaisha akaondoka. Kama mnakumbuka
alikuwa anamuita Rose Muhando.
Wakamwekea target asifungwe na Yanga. Kwa hiyo kwenye press ya mwisho ya kuweza nani mechi ilisha draw akasema nilichofanyikiwa sijaifunga Japo sijapata ubingwa lakini sijafungwa na
Sijafungwa na Yanga.
Yanga. Yaani
akawa anangojea kama ataongezewa mkataba, nadhani wakashindana kwenye terms kama mnakumbuka.
Yaani katika hizo nyundo ambazo zimeongelewa kwenye Mwananchi, believe me, ndio zipo hivyo.
Mwandishi nani huyo?
Imani.
Ziko hivyo. Yaani kwa hizi klabu zetu kubwa ziko hivyo.
Mimi naona unajua kwa nini waandishi wametaka kujua sana kuhusu kocha wa Simba. Unajua Aussems pamoja na mapungufu yake alikuwa na rekodi fulani nzuri sana Afrika. Amefundisha klabu nyingi Afrika. Alafu Simba alivyomuondoa kimazingira ambayo yakuwa rafiki sana muondoa Aussems.
Yaani nyinyi waandishi hamjaelewa hadi leo tuseme. Yaani hamjajua kwamba kaondolewa kwa ajili ya matokeo ya uwanjani ambayo nyinyi mnatakiwa mripoti.
Yani kuna mazingira ambayo hayakuwa rafiki, nasema mazingira sio rafiki kwamba unamfukuza kocha kwenye mazingira ambayo yatatanishi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanataka kujua Simba wanaleta Best of the best, kwa sababu yule tuliamini alikuwa best.
Nani?
Sasa kama unamuondoa best, unataka kuna best of the best. Kama unamuondoa Pochettino unamleta Mourinho. Unasema yes, umetoa mtu umeingiza mtu. Kile kimleta kocha wa chini kidogo unafanya watu alafu kibaya zaidi Simba wakaleta usiri ambao hawanaga Simba usiri. Au Yanga hawanaga usiri kwenye kuleta kocha. Lakini Simba wakafanya usiri sana. Unajua kitu kikifanya siri watu wakaanza kupekua na nani, wakatema majina kama 16 hivi.
Nyinyi waandishi mkaleta majina yenu.
Waliulizwa viongozi, waandishi wanatoa wapi majina bwana, wao ndio makocha. Unaona viongozi wanaulizwa, wametoa orodha majina wengi, makocha wengi, bwana makocha 1 2 3. Unaona mwisho wa siku ile kwenye ile crew yote walioitaja walioitangaza wote hawakuleta. Akaletwa huyu kutoka asikujulikana kwamba akaletwa bwana kocha. Kwa hiyo ameletwa kocha, watu wakataka kumjua kwamba kocha amekuja, kocha.
Ndio wakaanza kumfukua.
Ndio sasa kumpekua. Kocha, kumbe kocha alikuwa Zambia. Zambia alifanya nini? Matokeo kumbe Zambia katika mechi zake, katika mechi 5 si 6 ameshinda moja, amefungwa ngapi, ametoa nini? Zambia akashindwa kufuzu, Zambia akamfukuza. Kameruni alikuwa msaidizi. Ana rekodi kwenye timu yote Afrika. Kwa hiyo Simba ni timu yake ya kwanza, anakuja kuwa kocha mkuu kwenye Simba. Kwa hiyo tunategemea yeye anatafuta experience kwenye Simba na Simba naye itapata experience kwake.
Philip, mbona unacheka?
Na
Kwa hiyo tumpe, kwa sababu una kocha anatoka Ulaya, unajua makocha wengi Ulaya, na yule ni kijana, hawezi kupenda wachezaji wa senior sana, wanapenda wachezaji vijana ili kwa sababu wale anaamini kwamba akiwafundisha watamsikiliza kiwepesi kuliko kuona watu senior.
Watu wazima.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi anataka vijana, wanaamini katika vijana, na vijana afu wanaweza kukupa matokeo, wanamchaka mchaka.
Kinga, Tumpe mechi ngapi?
Mimi si Nataka naamini anaweza akamaliza msimu kwa sababu msimu ulivyokuwa anaweza akamaliza.
Yaani kwa mechi.
Najua kwa sababu kuna najua sura imeumbwa na haya, najua wakati mwingine watabidi wakubali matokeo ya mechi hata kama akifungwa na Yanga.
Labda afungwe back to back, hata akifungwa back to back itakuwa tayari msimu umeshaisha. Kwa hiyo naamini kesho kutwa haiwezi kuwa tatizo kwao kufungwa na Yanga, lakini naamini watampa muda, watamaliza naye msimu.
Kwa kikosi cha Yanga kile kikosi cha Yanga kile bado.
Na Kinga inaweza ikawa labda bahati kwake, maana ametoka katika national team levels amerudi kwenye club levels, labda bahati yake
Anakuja kwenye club.
Alikuwaje huko?
huko huko.
Na je
Tusubirie.
Anaweza akawa anafanikiwa,
Na yeah, anaweza akapata
lakini
akafanikiwa kwenye klabu.
mafanikio, you never know.
tuangalie makocha wanaotoka national team wanahamia kwenye klabu, hali yao huwa ikoje?
Kwenye club level
Inakuwa ngumu,
inakuwa ngumu,
Mbaya, inakuwa ngumu.
yani wanakuwa ngumu.
yeah.
Mfano
Makocha wengi nani hata nani Scolari, muona Scolari alipata tabu sana na klabu hata kule kwa Brazil, yani
Wengi. Scolari ya Chelsea pale.
kwa ni afadhali utoke club kama Ndayiragije
Alafu ukaenda kwenye national team level
ukaenda national team inakuwa kidogo nafuu, kwa sababu principles za kukocha wa timu ya taifa tofauti kidogo naona na
hapo unakuwa umepanda.
Lakini kocha ameandaliwa noti nyingi sana na mwekezaji wa Simba Mohamed
Na
Shingapi?
Dewji.
Shingapi?
Wamesema hapa.
Shingapi?
Ataoga noti za Mo.
Ataoga noti atazioga, lakini sasa si mpaka timu ifanye
Shingapi?
ifanye matokeo, aridhishe watu.
matokeo. Unafikiri ataoga noti kwa sababu ya nani? Ya kumfurahisha Mo peke yake? Wewe si unajua watu wa Simba nani?
Mimi itoshe kusema hivi.
Mechi ngapi?
Simba wameajiri kocha wao. Wamemtafuta kocha.
Kwa nini hili neno nalirudia?
Fau tuna mashaka na wewe.
Wamempata. Tuendelee.
Fau hajaridhika kama na kocha, mimi mbona sielewi?
Hapana. Mimi nasema hivi.
Nimekaa kifitna fitna.
Kwani Simba si walikaa?
Walikaa
Si kamati ilikaa.
Mimi
Inawezekana kuna wakala.
Ikatafuta kocha. Huyo wakala anatafutwa na nani?
Faustini mimi nimemuelewa.
Wakala alileta mchezaji.
Na cabinet Senzo amesaidia kuwewe kama kumtafuta kocha.
Kabineti ilikaa. Sawa bwana, kabineti ilikaa ikasema tumpe kazi Filipo wakala atafutie kocha. Kaja. Huyu hapa. Simba wamemwajiri kocha.
Kuna wakala mpaka hapo eh?
Itoshe kusema kwamba Jabiri, itoshe kusema Simba wameajiri kocha, wamempa
Sema kuna wakala of course.
Tusubiri uwanjani.
kazi.
Ndio mimi ninachosema nakuelewa.
Sisi wengine tuendelee kwanza kula mtoli. Nyama tutazikuta chini.
Nyama tunakuta chini.
Itoshe kusema hivyo.
Faustini mimi nimekuelewa.
Sasa
Yaani Faustini mimi nimemuelewa vizuri sana toka mara kwanza kwamba nyinyi waandishi, Simba ametangaza kocha, nyinyi mmefanya kazi yenu kueleza walaji kwamba kocha huyu hivi na hivi na hivi.
Tumize wajibu wetu kuwaeleza watu huyu ni nani nani nani.
Kwa hiyo anachotaka kusema Faustini yeye, nyinyi kama waandishi na washabiki wote wa soka la Tanzania, sasa hivi muda umefungwa kwamba Simba walifukuza kocha, wameleta kocha, tusubiri
Tuongojea afanye
Tule mtoli.
matokeo.
uwanjani.
Mimi nakumbuka hata wakati Reshant anakuja tuliandika nani moja kwamba jamaa ana rekodi ya kukaa kwenye timu zaidi ya msimu mmoja.
Yeah.
Na kweli kaondoka.
Yaani tuliandika yani kila alipoenda tuliandika rekodi yake. Kwa hiyo
Una nani Zambia?
Sasa hivi kaomba timu ya taifa ya Zambia.
Eh?
Katika watu walioomba shortlist, yumo katika watu walioomba shortlist, yani
Leshante.
Lashante.
walikuwa shortlisted kwenye national team ya Chipolopolo.
Unajua Jabiri,
hata huyu nani kocha alikuja Simba naye aliomba Zambia. Ameomba tena, alisema kwa kazi yangu sijaimalizia pale. Kwa hiyo nataka mnipe kazi.
Lakini walimfukuza.
Sema naona walimfukuza ndio, lakini alirudi akaomba tena, akaambia kuna kazi yangu nilikuwa nimeianza.
Naye ana roho ngumu.
Nyie tabu yenu Zambia mlikuwa mnaamini timu
Sijaimaliza.
ila
yenu kubwa wakati timu yenu sio kubwa. Nataka mimi kuna niwakuze hao vijana wenu.
Na Wazambia sio wavumilivu.
Huyo nani?
Huyu kocha wa Simba Seven alikuwa nani?
Huyu Steven
Ameomba kazi labda kama wamemkata, lakini aliomba tena Zambia.
Yaani wale hawamtaki, naona watakuwa wamemkata kabisa mapema.
Nafikiri this wiki Chipolopolo kamati ya nani wataitangaza kocha nani.
Watapata kocha wao mpya.
Maanake ameomba kocha alokuaga Gor Mahia au FC Leopard, yule Mbelgiji mwingine ambaye
Kocha wao.
Na
alikuwa South Africa.
Lechantre
Hivi Ubelgiji mbona sana wanakuja Afrika?
unajua Afrika kuna wanaotoka huko
Tulizoea wapi?
Serbia.
West Serbia, wapi Croatia,
Bosnia, Serbia,
Na katika shortlisted ya Zambia ya timu ya taifa, walomba timu ya taifa ni hiyo unaosema wewe, Ulaya Mashariki, yani Serbia, Croatia,
Cyprus.
Czech Republic huko wanazalisha makocha wengi sana.
Yugoslavia. Nafikiri wako kama makocha wanne katika hiyo shortlisted ya Zambia.
Alafu wana rekodi nzuri kwa ukanda wetu wa Afrika, wanafanya vizuri makocha wengi wa Asia.
Alafu ni
Kwa sababu watu kutoka Ulaya Mashariki hali zao kidogo zinafanana na za kwetu kuliko watu wanaotoka magharibi.
maisha.
Kwa sababu nchi za Ulaya Mashariki uchumi wao sio mzuri, wana maisha magumu, kwa hiyo kidogo wanaweza kuelewa kuzoea mazingira ya kuishi kwenye mazingira magumu. Unajua watu wa kutoka West wanakuwa maisha yao yako wamekuwa kwenye mazingira fulani makubwa sana, yako juu sana kuliko. Kwa hiyo wakija Afrika mara nyingi muda mwingi wanatumia kushangaa hivyo nyinyi mnaishije hapa kuliko kufanya kazi. Lakini watu wa mashariki kwa sababu wametoka kwenye sehemu zenye msoto, Ulaya hiyo nazo zinatofautiana, kuna sehemu zina msoto. Kwa hiyo wale kidogo wanaweza kuhimili hizi pressure zetu, na ndio maana unaona makocha wengi wa kutoka Ulaya Mashariki wanapata nafasi kwenye soka la Afrika na wanafanya vizuri kwa sababu mazingira yao waliokuwa wanaweza kuvumilia ya Afrika.
nikikumbuka mimi Lechantre wakati anaondolewa Simba tulikuwa naye Nakuru kwenye mashindano ya SportPesa. Alisimamia mechi ya kwanza, mechi ya pili akakaa jukwaani. Yaani viongozi wale fanya akaenda akakaa jukwaani. Ndio ikawa safari. Kesho mchana jioni yake nafikiri tu mchana yake
Akachukua ndege bana
Akachukua ndege akarudi.
tukamwona airport.
ya airport.
Kwa hiyo sasa tusubiri tuone.
Maana yake nini?
Sawa.
Yaani kwamba Simba wamepata kocha, kuja tuone kazi yake.
Tusubiri tuone kama anavyomalizia Faustin, na nikumbushe leo hii basi kwenye kingamuzi chako cha Azam kupitia channel ya UTV kuna mpambano wa Chelsea leo hii atacheza na Bournemouth katika mchezo ambao pia ni mkali, sio wa kubeza, ni mkali sana kwa maana kwanza Bournemouth wamekuwa ni timu kali, kwa hiyo usikose. Mechi hii inaanza saa 12 kamili, lakini kuelekea mechi hiyo saa 11 basi utakuwa hapo. Pia kitu kingine, kuna mchezo mbali na CECAFA, kuna mchezo wa El Hilal Saudia dhidi ya Esperance, timu ya Afrika leo hii inaanza kucheza katika michuano ile ya kombe la dunia kwa vilabu ambayo imeanzishwa, mashindano yameanzishwa na FIFA. Kwa hiyo usikose mechi hiyo, na baadaye usiku saa 5 kutakuwa kuna mechi nyingine. Kwa hiyo hii ya Afrika hii ya Esperance, wawakilishi ambao walipata tiketi walipata kupitia kasi Esperance watacheza
Walishinda uwanjani bwana. Walishinda uwanjani.
Walishinda uwanjani, Wydad
walishinda uwanjani
Wakati wa rufaa.
Casablanca wakakata rufaa, mechi ka FIFA kaamua kwamba mechi irudiwe, wale wakakata rufaa tena kwenye mahakama ya juu ya michezo.
lakini ikabaki okay. Aya, hiyo mechi itapatikana pale, itapatikana extra. Hapa ninaye Zaka.
Lakini Philip.
Zaka ukiwa Uganda. Zaka, habari za wakati huu Uganda?
Ni nzuri Philip, habari za studio? Nasikia hapo na mambo ya kasi.
Kasi ile timu ya Esperance ile najua huku safi.
Habari ya studio bwana.
Naambiwa kwamba huko Uganda wakati mashindano wakiwa wanaingia katika duru la pili katika michuano ya CECAFA. Leo hii kuna mtanange mkali sana, lakini mmekesha na mvua kubwa.
Sasa ni kawaida yake.
Na sio tu la pili kwanza, bado hatua ya makundi ndio inaendelea, bado haijamaliza. Leo kundi A wanaendelea, kundi B zinamalizia mechi zake. Kuna mvua kubwa sana Kampala. Unajua Kampala ni mji wa ni kama una mandhari kama ya Mwanza Mwanza hivi au sijui Mbeya Mbeya kidogo, yani iko juu kidogo maeneo mengine. Kwa hiyo pakiwa na mvua mvua panakuwa na shida shida fulani hivi.
Na Mwanza mvua inanyesha napo. Na Mwanza mvua inanyesha, kwa hiyo ni ukanda huo huo.
Sikusikii
Nilikuwa nasema na Mwanza nako mvua inanyesha, kwa hiyo ni ukanda huo huo.
ya inawezekana.
Vipi, tupo katika kurasa Zaka, vipi leo kuna nini huko kipya ama katika wiki hii yote nini ambacho umekiona katika masuala ya magazeti kwa wiki hii yote Zaka? Bado Zaka tunajaribu kumtafuta.
Naam, ni hali
Naam. Labda hali ya hewa, lakini Zaka, vipi magazeti kwa wiki hii?
magazeti ya Uganda.
Okay, bado anajipanga Zaka.
Bana, Filipo, unasikia studio Filipo?
Na bado nakusikia magazeti ya Uganda, umemalizikia hapo magazeti ya Uganda?
Filipo, unakusikia studio?
Nakusikia.
Na magazeti hapa yameandikwa Kiganda, kwa hiyo nilikuwa natafuta mtu Mganda hapa aweze kunisaidia inamaanisha nini. Na gazeti hapa la Bukedde. Bukedde na habari mchanganyiko hili. Tuangalie upande wa michezo. Lina habari hapa wameandika wenyewe Engule Oyum. What does this mean?
Engule.
What does it mean?
Eh?
What does it mean? What does it Engule means?
Engule obuwanguzi.
What does it mean?
That's obuwanguzi.
In English?
Y'omuzanyi. Obuwanguzi engule y'omuzanyi.
In English? In English? Yeah. What do they mean? What do they mean in English? Oh, unasikia bwana, habari kubwa ya hapa leo bwana Philip, kuna tuzo ya mchezaji bora wa Uganda. Kwa hiyo leo kuna ndio usiku wa tuzo. Leo ndo tuzo zinatolewa. Na wachezaji walioingia fainali ni bwana mdogo anaitwa Anukan Iwa.
Ndo katika wale wachezaji wale ambao nimeona wale nakusikia.
Unasikia Philip? Ehe, wale ambao niliongea nao jana, kwa leo ndio tuzo zenyewe.
Wale wakina Okelo. Wale wakina Okelo.
Kwa wakina Okelo, Mustafa Kizza na Anukan Bright. Kwa hiyo ndio habari kubwa za magazeti ya leo imetawaliwa sana na hiyo, kwa sababu timu yao taifa leo haichezi. Kwa habari kubwa kwenye magazeti ya michezo ni hiyo.
Ya usiku wa tuzo za maki ya magazeti hapa yameandikwa Kiganda, mengine ya Kiingereza bado sijapata sana, mengi yameandikwa Kiganda, kwa hiyo ibidi nitafute mtu hapa kunisaidia kuelewa.
Aha. Basi tunashukuru kwa hilo, lakini tunaamini kwamba ni mechi ya leo kwa Tanzania bara ni ngumu sana.
Mechi za magazeti ya Uganda hayajaandika kabisa kuhusu mechi ya hizi mechi zetu sisi. Ni kama haziwahusu, yani sio za kwao.
Hata nyinyi hamwandiki.
Okay, wamedili na hizo tuzo kuelekea katika michezo hiyo. Sawa, Zaka, nikushukuru Zaka. Naamini kwamba hapo baadaye utaweza kutupa nini ambacho kinaendelea huko kuelekea katika mchezo wa Tanzania na Sudan, alikadhalika timu ya Zanzibar leo hii inacheza.
Na Kenya.
Kwa hiyo tufuatilie hiyo michezo ambayo inaanza saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Tumejifunza kitu hapo kina Mwani kutokana na jinsi ambavyo wenzetu wanaripoti. Leo kuna mechi kubwa sana, biashara kwao si CECAFA, biashara kwao ni wachezaji wao ambao wamedili na kwao.
Yeah, tumejifunza
Hiyo ndo tukirudi sasa hata kwetu sisi. Yaani
Biashara kubwa Simba na Yanga na Azam.
Jabiri amekuwa akitushambulia sana kuhusu the way tunavyoandika story.
Ukiangalia nature ya Uganda, vilabu havina nafasi.
Magazeti ni biashara.
nafasi.
Yaani achilia mbali vilabu. Yaani tuache haya, hamna nature ya vilabu, hamna kitu, timu za taifa. Kwa nini leo hawajaandika? Kwa sababu timu ya taifa haichezi. Umeshanielewa?
Lakini wako katikati.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama timu yao ya taifa haichezi, hao wengine hawawezi kuwauzia biashara yao. Si ndio? Kwamba labda timu ya taifa ikicheza ndio magazeti yananunuliwa. Kwa hiyo tukuje kwetu sisi, yaani hapa nilichojifunza hilo swali lako Filipo, tunarudi kule kule kwenye sentensi zetu ambazo tunaongea sisi tunakaa hapa. Haya magazeti ni biashara. Mwandishi au newsroom inaandika habari ikilenga biashara. Na ndio maana tunapiga makelele kwamba kila siku Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Yaani story ukifungua gazeti hapo Simba Yanga, Simba Yanga. Hao ndio wanauza, hao ndio wanafanya makampuni yaendelee kuwepo. Kwa hiyo tukija kwenye issue ya Zaka, ametuambia kabisa kwamba leo hawajaandika chochote kuhusu mechi za leo za CECAFA.
Hata Mwananchi hawajaandika lolote kuhusiana na CECAFA.
Wameandika nini?
Stori ya kwanza ya Simba, stori ya pili striker mpya wa
Ya leo.
Hilo la leo, angalia tarehe.
Yanga
Yaani hata leo la jana tu.
Desemba 14.
Ni leo.
Leo.
Kwa hiyo hapa, kwa hiyo
Alafu Kili Stars,
Wameandika hapo.
Na sisi biashara yetu iko huko.
Zanzibar Heroes kiduchu.
lakini story kubwa ni Simba Yanga.
Lakini kubwa hapo ukiangalia ni Simba.
Simba hiyo ya pili mnaambia striker mpya
Ya kwanza Simba, ya pili Yanga, ya tatu CECAFA.
Yanga. Kwa sababu hao ndo wanafanya biashara. Yaani hao ndo wanafanya magazeti yanunuliwe kwenye habari za michezo. Kwa hiyo alichoongea Zaka ndio tunarudi kwetu sisi. Uganda leo mnasema wanauza magazeti yao kwa timu ya taifa. Lakini leo hawajaandika kwa sababu timu yao haichezi.
Wamefocus kwenye tuzo ambao nyota wao wapo huko.
Wamefocus kwenye tuzo wakiamini kwamba hizi ndio
Jabiri, umeelewa? Haya ni mambo ya kiufundi ufundi yanakuwepo kwenye magazeti haya.
Atakuwa ameelewa sasa.
Mambo ya kiufundi ufundi haya.
Jabiri sasa hivi anaanza kutuelewa anachofurahi.
Naweza kutuelewa.
Kuendana na nature ya eneo lile pale.
Kwa hiyo ingekuwa inacheza za Cleanse, manake leo ili gazeti
Wangeandika
Wangekuja na story hiyo za Clem.
Lakini Philip, leo kuna dabi nadhani ya Kariakoo leo kwa kina wanawake leo.
kwa wanawake.
Simba
Wapi Uganda?
Hapa Simba na Yanga, Kariakoo Derby kwa wanawake.
no, dabi ya Kariakoo.
Simba Queens na Yanga Princess.
Yeah.
Nayo haina nafasi. Sijaona mimi huko.
Labda kwa sababu timu ya taifa iko Uganda nayo ya vijana ya wanawake.
Timu ya taifa ndio inapata coverage kubwa.
Soka la wanawake bado halijafika kwenye hype kubwa, lakini kidogo kidogo inakuja,
Halijakuwa na nguvu sana. Lakini sisi
Kwenye
lakini
yeah, sure.
uwiano huo wa kulinganisha.
bado.
Lakini hata klabu zenyewe ukiangalia kwenye mitandao yao na nini hawajaipa nani sana hizo timu, hawajazipa nani, hazijatangazwa sana.
Lakini pia mimi nafikiri shirikisho la soka ni shirikisho chama cha soka cha wanawake. Si ndio hivyo?
Yeah.
Tunakiita hivyo? Akijawa na ule promotion ya hali ya juu sana katika ligi zake.
Mechi, yes.
Katika ligi zake.
Lakini kwa swali hilo pia Filipo inabidi tujiulize kwa sababu chama cha soka cha wanawake TWFA kama sikosei, ambacho
Si ndio yule dada yule
Amina Karuma.
Amina Karuma na dada yangu mfanyakazi
Karuma, katibu nani dada yetu
Somoe.
mwenzangu Somoe Ngitu
Zena Chande.
Somo Ingiti
ndo katibu, kuna wajumbe kina Zena Chande lakini hiki chama kinajiendeshaje?
na Zena Chande
Na naamini hiki chama kinategemea sana
kwa mgongo wa TFF.
Yes.
ruzuku kutoka TFF. Sasa tusiwalaumu sana kwamba hawajitangazi, hawajipambanui. You never know, pengine labda wanachokipata kutoka TFF ndio kinafanya wafanye hicho ambacho wanakifanya sasa hivi.
Mimi nafikiri, ninachofikiri social media ina nguvu sana, wangefungua.
Social media, alafu
Ya wangepata mtu mzuri wa kupost.
Ligi ya wanawake.
mtu mzuri wa kuposti. Tunataka tuone wadada pale.
Nafikiri tatizo mimi nafikiri tatizo mimi nafikiri
Ila lakini niwaambie tu mechi ina mvuto sana.
Mechi zina mvuto, clip ndogo ndogo nini.
Yaani licha ya kwamba kusema nini, watu ukienda pale watu wanaenda wengi sana na waandishi wa habari wengi wanaripoti.
Kama mimi napenda kuangalia sana soka la wanawake.
Yeah. Unasikia raha yani.
Na raha yake.
Unaona mtu pale kapigwa dalizi, yani vitu ambavyo hutegemei.
mimi
Lastic kuna vitu vyako, ana vitu vyake.
Lastic mbona kama umeongea kwa sauti ya chini?
Kuna vitu vyangu napenda sana kuangalia soka la wanawake. Yaani kama jinsi anavyosemaga nani Ahmed Ali anapenda sana kutembelea nchi fulani, nchi Eritrea, sijui wapi wapi. Na mimi napenda kuangalia soka la wanawake, linavutia, lakini at the same time tuna wachezaji wazuri.
Mimi nafikiri amezungumza huyu kitu cha kuhusu chama cha soka cha wanawake.
Wachezaji wazuri.
Mimi nafikiri narudi pale pale, nafikiri tatizo ni la watu, kwa sababu nikisema tatizo la watu hatutarajii
Sasa hivi sio nani sasa, sio management, sio wanachama,
hatutarajii chama cha soka cha wanawake hata kwenye swala la kutafuta technical advisor ni lazima waisubiri TFF. Sisi wote ni mashahidi, kuna nchi za wenzetu kama South Africa. South Africa kwenye Afrika ni moja nchi ambayo kwenye soka la wanawake wamepiga hatua. Nigeria ni moja ya nchi ambayo katika soka la wanawake wamepiga hatua.
Cameroon.
Unaona, la Cameroon ni moja. Sasa hiyo wao chama cha soka cha wanawake sio iko cha kusubiri TFF.
sio tegemezi, yaani kionyeshe kwamba kina uwezo.
Kisiwe tegemezi. Sawa. Tunajua nchi kama Marekani ndio nchi ambayo duniani kwenye soka la wanawake wako advance zaidi kuliko nchi zingine. Uingereza ndio hadi unaona hadi kwenye ratiba sasa hivi ukiangalia kwa ile unaangalia sio ratiba za ligi unaona leo kuna Chelsea Women wanacheza na sasa hiyo usitarajie kusema kwamba wamsubiri Kidau au wamsubiri Karia awasaidie kuwapa connection.
Sawa. Ndio hicho.
Mimi siamini kwenye hilo. Yaani mimi niliamini wao labda wao wanaomba zile barua za introduction kutoka TFF.
I screw.
Wao wenyewe waende wakatafute connection ya kuangalia kiasi gani wanaweza kupromote makocha wa makocha wa wanawake, kupromote hii michezo kutoka shule za msingi, za sekondari.
Referee, yes.
Na mimi naamini nchi kama Norway ndio nchi ambayo kuna mwaka fulani kulikuwa na project moja inaitwa, kuna project moja FIFA walianzishaga, nimeisahau kidogo jina. Ile project ilikuwa kila nchi moja ya Afrika inakuwa wanasema inakuwa kama na baba yake na mama yake kwenye nchi moja ya Ulaya ambayo imeendelea. Nakumbuka Tanzania tulikuwa sisi tumekuwa attached na Norway kutusaidia katika swala la soka. Lakini angalia leo timu yao ya taifa ya Norway ya wanawake inafika semi final, quarter final kwenye World Cup ya wanawake.
World Cup.
Sasa mimi nafikiri na pale kwenye hiyo chama cha soka cha wanawake kila uchaguzi ukifanyika naona wakina Chande wanashinda, mmemtaja nani dada mrefu hapa Somoe wanashinda. Mimi nafikiri ufike wakati sasa wao wa kujiongeza, kutafuta connection, kutafuta link za kuhakikisha soka la wanawake la Tanzania makocha wanaongezeka kwenye soka la wanawake. Mimi nimeangalia World Cup ya wanawake ya iliyopita ambayo kachukua US kwa kuwafunga Holland. Timu nyingi za zile za timu ya taifa ukiachana Uingereza nimeona ilikuwa nafikiri na Sweden kama sikosei. Ndio walikuwa na kocha na Argentina kama sikosei. Ndio walikuwa na kocha wanaume. Lakini nchi nyingi zilikuwa makocha ni wanawake.
Lakini Jabiri, ukiangalia kama klabu ya Simba wana kocha Musa Hassan Mgosi, ndo kocha wa Simba Queens.
Ngoja nikwambie Jabir.
Yeah.
Na mfano niliwahi kuzungumza naye nikawa namwambia kama kocha unafanikiwa vipi? Kwa nini hatukuoni ukihamia upande wa pili labda timu ya vijana ya Simba? Akaniambia hapa kila kitu napewa na klabu. Wachezaji wangu wanalipwa kwa wakati. Akaniambia wachezaji pale hivi wanapata kambi nzuri, wanafanya mazoezi vizuri. Kila kitu yeye kama kocha anachokipanga klabu inakizingatia. Lakini sasa hiyo huenda haiwi kwenye sawa kwenye klabu nyingine. Ukienda JKT mfano JKT Queens, nao wanapata huduma nzuri JKT Queens. Na ndio maana unaona JKT Queens wamekuwa ndio challenger wakubwa sana wa Simba ambao wana uwekezaji mzuri hata kwenye timu ya wanawake. Tofauti na hizi timu zingine, kuna timu nyingine, kuna Yanga Princess hawako vizuri kama timu yenyewe ile ambayo inapewa kipaumbele ya wanaume, hali kidogo ya uchumi sio nzuri. Usitegemee na timu ya wanawake itakuwa vizuri kwa sababu wanatoa kipaumbele zaidi kwa timu za wanaume, kwa wale ambao wana timu ya wanaume na wanawake. Lakini ukienda Kigoma kule wanasajili wachezaji kutoka nje, nchi za jirani pale Kigoma Queens wale. Na ndio hao wanatoa challenge kubwa kwenye ligi ile ya wanawake. Kuna Alliance ile ya kina Faustin ile Alliance, kuna timu ya wanawake ya Alliance.
Lakini kidogo na hiyo haipo vizuri sana, ndo zile zinapigwa 4 5. Kwa hiyo ni jinsi gani pia klabu kama klabu ina timu yake, yani klabu ina timu ya wanaume na wanawake, inasaidia vipi hiyo klabu ya wanawake, inatoa kipaumbele vipi? Kwa sababu wanawake pia wanaweza, wanawake wenyewe wana display soka zuri sana.
Ngoja nikwambie, nikuongezea hapo.
Ukitaka kujua hivyo twende Jabiri, twende leo jioni leo hapo Karume hapo tuone Simba Queens na Yanga.
Asante sana, asante sana Lastek. Mwani naona una dukuduku wiki ijayo Mungu inshallah, na Kinga pamoja na Faustin na Jabir. Hatuna la ziada leo hii, basi usitoke katika kingamuzi chako cha Azam, utafaidika kuelekea katika weekend yako nzuri kabisa na hasa majira haya ya mwezi huu wa 12, Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa sasa sina mengi, siku njema.